Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Tunayo taarifa kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo mwanafunzi mmoja wa kidato cha 4 ambaye anafahamika kwa jina la Yasinta Matthew mwenye umri wa miaka 17 amejinyonga kutokana na kusimamishwa shule. Undani wa taarifa hii kwenye line ya simu ni naye kamanda wa polisi hapa wa mkoa wa Kilimanjaro Simon Marwa Maigwa kutaka kujua undani wa tukio hili. Labda kamanda, hebu tuambie undani wa tukio hili, nini hasa kimetokea?
Taarifa ni kweli, tukio la kujinyonga lilitokea tarehe 17 mwezi wa 8 2021 majira ya saa 12 kamili za jioni huko maeneo ya Mweka, kata Kibosho Mashariki. Binti mmoja aitwaye Yasinta Masai Masawe na miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Siriri Tami, mkazi wa Mweka, alifariki dunia baada ya kujinyonga kwa kufunga vitenge viwili juu ya paa la nyumba aliyokuwa akiishi. Katika uchunguzi wa awali imebainika kwamba tukio hilo limetokana na msongo wa mawazo aliyekuwa nao huyo binti kutokana na kusimamisha shule au masomo, na tunaendelea kutafuta sababu nyingine tofauti na hiyo. Na mwili wa marehemu ulifanyia uchunguzi wa daktari na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi.
Kutokana na hiki ambacho kimetokea, kamanda, una lipi la kuiambia jamii?
Ni yangu kwamba wazazi tu, wakati mwingine hata walimu tu tunachunguza kabla kutoa maamuzi. Pengine sisi jeshi la polisi tuna dawati la jinsia ambalo linaweza likashughulikia kujua changamoto za madhira. Kuna watu wengine wameumbwa wanakaa na siri zao bila kuzitoa, pengine akipata nafasi ya kwa faragha, pengine angeweza kueleza shida iliyokuwa imemsibu mpaka kupelekea kuchukua kujinyonga.
Huyo ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Simon Marwa Maigwa akitupa taarifa kuhusiana na tukio la mwanafunzi kujinyonga baada ya kusimamishwa masomo. Mtazamaji wa Toka Zamani TV, asante kwa kutuchagua. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea, lakini pia acha mawazo yako kwenye comment hapo chini. Tufuate pia katika kurasa za Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV, Instagram tunatumia jina la Toka Zamani underscore TV, Twitter tunatumia jina la Toka Zamani underscore TV.